Gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari, tukujuze yale yaliyojiri tuliokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Miriam Mlaponi, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Habari za biashara zitasomwa na Sofia Aman.
Kifuatacho ndani ya TVE habari.
Serikali yasema asilimia 70 ya Watanzania wanatumia dawa za kienyeji. Katika biashara, waziri wa fedha aishauri EADB kuchochea zaidi ukuaji wa maendeleo kanda ya Afrika Mashariki. Na katika habari za kimataifa, zaidi ya watu 30 wafariki dunia kwa ajali ya treni nchini Uhispania. Karibu mtazamaji wa TVE na moja kwa moja tuanzie jijini Dar es Salaam ambapo tunaelezwa kuwa Wizara ya Afya imesema jumla ya mataifa 27 kutoka maeneo mbalimbali duniani ikiwemo Marekani na India yanatarajiwa kuanza kuzalisha dawa na vifaa tiba katika eneo maalum la viwanda vya dawa la Mloganzila, ikiwa ni kupitia mpango wa serikali wa kuongeza uzalishaji na utoshelevu wa dawa kwa asilimia 80 ifikiapo mwaka 2030. Mwanahabari wetu Goodluck Msola ameandaa taarifa zaidi.
Akizungumza na wazalishaji wa dawa kutoka viwanda vya ndani, Waziri wa Afya Mohamed Mchengerwa amesema kwa kuanzia serikali imetoa jumla ya shilingi bilioni 25 ikiwa sawa na dola milioni 10 kwa ajili ya kujenga maabara katika eneo maalum la viwanda vya dawa lililopo katika hospitali ya Mloganzila itakayosaidia wazalishaji wa dawa nchini kuweza kupunguza changamoto katika kufikia malengo ya Tanzania ya kuwa kitovu cha kuzalisha dawa kwa bara la Afrika.
Baada ya zaidi ya miaka 60 ya uhuru wa taifa letu, uhuru pekee tuliobaki nao sasa ambao ni lazima tuupiganie ni uhuru wa kuzalisha dawa zetu wenyewe ili kusudi tulinde afya na usalama wa Watanzania, usalama wa afya zao na usalama wa taifa letu. Kwa hiyo azimio hili la leo na mtikisiko huu ambao tumeanza nao wa kuhakikisha kwamba tunajitegemea kwa dawa zetu wenyewe ni maamuzi ya kijasiri ambayo Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameyafanya ili kwenda kulinda afya za Watanzania. Eneo hili la Mloganzila sasa linakusudiwa kuwa ni hub kubwa na wawekezaji wote ambao wamejitokeza, mataifa zaidi ya 27, mataifa zaidi ya 27 ambayo yamefanya commitment ya uwekezaji hapa nchini, na leo hii tunao wadau zaidi ya 40 walioshiriki, wawekezaji kutoka mataifa mbalimbali.
Aidha, Mchengerwa amesema maeneo mengine ambayo Tanzania inatoa kipaumbele ni pamoja na kuweka nguvu katika kuingiza tiba asili kwenye mfumo wa matibabu ya kawaida, ikiwa ni utekelezaji wa maagizo ya Shirika la Afya Ulimwenguni WHO.
Tiba asili inatumiwa na Watanzania zaidi ya asilimia 70, na huo ndio ukweli. Ukienda vijijini watu wanatumia tiba asili, dawa mbalimbali, na zimekuwa zikiwasaidia Watanzania. Tulishuhudia wakati wa corona watafiti mbalimbali, hata watafiti ndani ya serikali NIMR walifanya kazi nzuri sana ya kutafiti kwa eneo hili la tiba asili. Kazi tulionayo sasa ni kwenda kufanya integration kati ya tiba asili na dawa tunaita dawa za kizungu, dawa za mahospitali. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kwenda kwanza ni kufanya integration.
Naye mfamasia mkuu wa serikali Daudi Msasi amesema hadi sasa Tanzania ina jumla ya aina ya dawa zaidi ya 187 ya dawa muhimu, huku kati ya hizo asilimia 60 pekee ndizo zinazozalishwa nchini, huku changamoto ikiwa ni uchache wa uzalishaji. Huku mwenyekiti wa viwanda vya uzalishaji wa dawa nchini Tanzania Harun Bashir akieleza mpango wao katika kusaidiana na serikali ili kuinua uzalishaji wa dawa hapa nchini.
Kwa kuna aina 20 za dawa ambazo tunatarajia kwenye bunge la bajeti la mwaka huu kupitia hotuba ya Mheshimiwa Waziri wa Afya atatoa tamko kuelekeza bohari ya dawa kununua dawa hizo nchini na kuto kuziagiza nje. Lakini hatuzuii soko binafsi kuendelea kuingiza, ila tutaendelea kutengeneza mazingira mazuri zaidi kwa ununuzi kupitia umma kuwezesha hawa sasa hizo dawa tuzinunue nchini. Kwa hiyo tayari utakuta toka 20 ukiongeza na majitiba tutakuwa almost karibu na dawa aina, kwa sababu majitiba nayo tunaongelea majitiba lakini ndani yake kuna aina kama 5 za majitiba.
Ilikuwa tatizo kubwa tulilonalo ni sera. Kwa hiyo tunashukuru kwamba serikali sasa hivi ina mwamko wa kuweka sera, na umeona katika hotuba ya Mheshimiwa Waziri leo kwamba ameweka wazi kabisa kwamba sera za kulinda viwanda. Bila kulinda viwanda hatuwezi kwenda mbali, na utakuta kwamba viwanda vyetu hapa vya madawa havikupata mazingira mazuri ya kulindwa.
Sio kulindwa tu kwa sababu ya kwamba ni vya ndani, bali ni muhimu kulinda viwanda ili kuhakikisha kwamba hizi madawa yanayotoka nje yasije yakaharibu soko letu.
Hatua hiyo inakuja huku Tanzania ikiwa inakabiliwa na ongezeko kubwa la uagizaji wa dawa kutoka nje ya nchi, ambapo kwa takwimu kati ya dawa zinazoagizwa asilimia 10 pekee ndizo zinazozalishwa hapa nchini Tanzania kwa sasa.
Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameishukuru serikali ya Saudi Arabia kwa kuendelea kudumisha na kuimarisha ushirikiano wa kiundugu na wa kimkakati kati ya nchi hizo mbili, akibainisha kuwa ushirikiano huo umejengwa juu ya misingi ya kuheshimiana, mshikamano na maslahi ya pamoja. Tujiunge na Tunu Rugombe kwa undani wa taarifa hiyo.
Rais Dr. Mwinyi amesema hayo Jumatatu Januari 19 Ikulu Zanzibar alipokutana na Waziri wa Hija na Umra wa Saudi Arabia Taufik bin Fauzan Al Rabia aliyefika kuonana naye akiambatana na balozi wa Saudi Arabia nchini Tanzania Mheshimiwa Yahya bin Ahmed Okeish. Katika mazungumzo hayo, Rais Dr. Mwinyi ameomba serikali ya Saudi Arabia kuendelea kuunga mkono mfuko wa hija wa Zanzibar, Zanzibar Hajj Fund, ili kuimarisha maandalizi na mazingira ya mahujaji wa Zanzibar pamoja na kuendeleza ushirikiano katika elimu ya Kiislamu kwa kuongeza fursa za masomo kwa wanafunzi wa Zanzibar nchini Saudi Arabia. Aidha, ameishauri Saudi Arabia kuangalia uwezekano wa kuongeza safari za ndege kati ya Saudi Arabia na Zanzibar hususan kipindi cha hija.
Zanzibar is formulating what we call a Hajj fund. And we know many countries do have such a fund. And the capacity of the people managing this fund, we want to ask for support to build their capacities. But also in Zanzibar, we have an Islamic college. We would want to see how best we can work with Saudi Arabia to see if we can get support in capacity building of the teaching staff of the college, but also in terms of scholarships for the students that are studying there.
Kwa upande wake, Al Rabia ameipongeza Zanzibar kwa mageuzi ya miundombinu ikiwemo viwanja vya ndege na barabara, akibainisha kuwa hatua hiyo imechochea ongezeko la watalii na ukuaji wa uchumi, na ameihakikishia Zanzibar kuendelea kuimarisha ushirikiano katika nyanja mbalimbali.
It was a major development. It's definitely very nice terminal, major addition to Zanzibar, and I know you have expansions in and the development and the infrastructure, building new roads. And I see you have new resorts in multiple places. I see more tourists coming, and I walked around, I see lots of tourists coming from many different countries, and I know you have more flights coming to Zanzibar. So Zanzibar is becoming one of the touristic destinations for many countries around the world.
Asante sana Tunu Lugombe kwa taarifa hiyo. Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari imeagiza wazalishaji wa maudhui kuanza kujisajili wakati serikali ikiwa inaendelea na mchakato wa kuisha sera ya TEHAMA pamoja na kuja na sheria ya TEHAMA itakayosimamia matumizi bora ya akili unde kwa kuzingatia maadili ya Mtanzania. Tujiunge na Goodluck Msola kwa undani wa taarifa hiyo.
Akizungumza jijini Dar es Salaam wakati wa ufunguzi wa mkutano wa 9 wa wadau wa TEHAMA, Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Angela Kairuki amesema pamoja na hatua hizo pia serikali imeweza kujenga minara zaidi ya 700 nchi nzima na kuipandisha hadhi baadhi ya minara zaidi ya 600 kwenda katika viwango vya 3G na 4G ili kuwezesha kufikia malengo ya kuwa na jamii inayotumia na kunufaika na uchumi wa kidijitali.
Tayari wizara yetu kupitia mradi wa Tanzania Kidijitali tumefanikiwa kupata internet ya serikali ya miaka 10 ili kuhakikisha tunakuwa na utoaji wa huduma za serikali ulio bora, wenye uhakika na wenye gharama nafuu, lakini pia tutakaokuwa tumeweza kuimarisha. Ndugu zangu washiriki, vijana ni nguzo ya mabadiliko ya kidijitali, lakini vile vile kupitia kampuni changa za TEHAMA au ICT startups, vijana wetu wanayo fursa kubwa ya kujiajiri badala ya kutegemea kuajiriwa. Kama serikali tutaendelea kuweka mazingira wezeshi ya kisera, ya kibiashara, ya kifedha pamoja na kitaasisi ili kuchochea uvumbuzi unaojenga ajira na kujitegemea kwa taifa. Ni malengo yetu kama serikali kwamba kundi hili liendelee kutambulika, liendelezwe Na liungwe mkono kwenye kuboresha ubunifu wao.
Kairuki ameagiza Tume ya TEHAMA pamoja na taasisi nyingine kuendelea kusimamia na kutekeleza maagizo ya serikali ikiwemo kuunganisha mifumo isomane na taasisi zote muhimu, kusajili watoa maudhui pamoja na kuweka mazingira bora yatakayowezesha utoaji wa huduma za kidijitali kwa haki na kujali mahitaji ya sasa ya teknolojia ya akili unde.
Nawaagiza waandaaji wa maudhui au content creators wote wahakikishe wanatumia vizuri mifumo ya TEHAMA na wanajisajili kwenye vyombo na mamlaka husika. Aidha, kama wizara tumeanza kujenga mfumo wa kuwasaidia, hivyo niende kuwasihi content creators wote au waandaaji wa maudhui mtandaoni waanze kujikusanya ili waweze kutambulika kwa mujibu wa sheria na taratibu zilizopo.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa Tume ya TEHAMA nchini ICT Dr. Nkundwe Moses Mwasaga amesema kongamano hilo lililoanza Jumatatu Januari 19 litakuwa ni la siku 5 ambapo wadau wa teknolojia nchini watajadili na kuja na mipango itakayowezesha utekelezaji wa maagizo ya Dira 2050 ya kujenga uchumi wa dola trilioni 1 kupitia uchumi wa kidijitali.
Japani watatoa wasilisho lao na wapi tumefikia, ili Watanzania wote wajue kitu gani ambacho tumenuia kama serikali kuweza kufika huko ambapo tunatakiwa tufike. Kuna masuala mazima yanahusiana na usalama wa mitandao ambayo tunaitumia. Kuna wataalamu mbalimbali watakuwa wanatoa mada nyingi zinazohusiana na mambo hayo, na vitu vingi sana vitatolewa na wataalamu mbalimbali. Kwanza kuna wataalamu wa ndani ya nchi na wataalamu ambao wametoka nje ya nchi. Kongamano hili sasa hivi tunaweza tukaliita ni kongamano la kimataifa kwa sababu linavutia watu wengi. Nadhani nyie wenyewe mmeona kuna nchi nyingi tu zimeonyesha wazi nia ya kushirikiana nasi tuweze kujadiliana ili tuweze kufikisha yale malengo tuliyoweka kwa muda mfupi zaidi.
Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Mila na desturi potofu zinazofanywa na baadhi ya makabila mkoani Katavi zimetajwa kuwa miongoni mwa sababu zinazochangia kuwepo kwa tatizo la udumavu kwa watoto, hali inayowalazimu wananchi kuomba serikali kuongeza elimu ya lishe bora kwa jamii. Neema Huseni ana undani wa taarifa hiyo.
Wananchi wamesema kuwa baadhi ya mila hizo zimekuwa kikwazo katika mabadiliko ya tabia na fikra, hasa pale inapohusishwa afya na imani za kishirikina badala ya misingi ya kitaalamu ya afya na lishe.
Tutazidi kushikana uchawi, oh, fulani amekufa ghafla ni uchawi na nini. Sasa uchawi iwe Katavi tu, mwingine hamna. Na kubadilisha tabia ni mkakati mgumu, unataka hatua kwa hatua. Mtu kuacha mila na desturi sio jambo rahisi. Kwa hiyo nadhani hii litapunguza, lakini lilikuwa limeshashika kasi kabisa kabisa, watu hawaelewi lolote. Kupeleka mtoto kliniki, si kufanya nini, mama mjamzito sija sile mayai atazaa mtoto na kipara.
Mila potofu zimebakia hivi sasa kwa kabila kwa kabila, na watu kadri jinsi kila kizazi kinavyokuja kinakwenda kinabadilika. Kwa hiyo si wote, na yamebakia ni makabila fulani fulani, na mchanganyiko huu, huyu kamuoa kutoka huku, huyu amemuoa kabila jingine, unakuta mila potofu zile zinaanza kupotea.
Kwa mujibu wa takwimu zilizopo, hali ya udumavu mkoani Katavi imefikia asilimia 32.2, hali inayohitaji juhudi za makusudi kutoka kwa serikali na jamii kwa ujumla.
Kwa sasa mkoa wetu hali ya udumavu ni asilimia 32.2. Sisi kama mkoa juhudi tumeanza kuzifanya kwa ajili ya kuongeza kasi ya kupunguza udumavu katika mkoa wetu. Shida naiona hapa ni jamii, mwitikio mdogo hasa kwa upande wa wanaume, ushiriki unakuwa ni mdogo. Sasa mimi ni waase wanaume waweze kushiriki katika masuala haya ya lishe, lakini pia katika hizi siku ya afya ya lishe ya kijiji ambazo kimsingi zinafanyika kila robo, angalau kila kijiji kiwe kimefanya nini hii siku ya afya na lishe ya kijiji.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Tanganyika Onesmo Buswelu aliyemwakilisha mkuu wa mkoa wa Katavi Mwanamvua Mrindoko katika kikao cha tathmini ya mkataba wa lishe ngazi ya mkoa amesisitiza umuhimu wa viongozi kutekeleza majukumu yao.
Mipango ambayo tumeiweka, tunaendelea kuhimiza kila mmoja akafanye sehemu yake, na mipango yote hii ambayo imewekwa na mkoa, mipango ambayo sote tumeipitisha, tumeikubali, tumejiwekea, Na iko ndani ya uwezo wetu. Inapotokea kuna mmoja hatekelezi, huyo anakuwa anatuhujumu, kwa sababu kwenye kikao alikuwepo na alishiriki na alipitisha na alipanga. Sasa kwa nini inapofika kwenye kutekeleza tunashindwa?
Buswelu amesema kila kiongozi anapaswa kusimamia mipango iliyowekwa na mkoa ili kuhakikisha mapambano dhidi ya tatizo la udumavu yanafanikiwa na kuleta matokeo chanya kwa jamii.
Asante sana Neema Huseni kwa taarifa hiyo. Mwanamke aliyefahamika kwa jina la Hadija Jumaa mwenye umri wa miaka 30, mkazi wa mtaa wa Mji Mpya katika halmashauri ya mji wa Handeni mkoani Tanga, amefariki dunia baada ya kudaiwa kuchomwa kisu na mtu anayedaiwa kuwa ni mume wake. Taarifa zaidi na Elizabeth Kilonzo kutoka Handeni inatuarifu.
Wakielezea tukio hilo, baadhi ya majirani pamoja na balozi wa mtaa wa Mji Mpya, mahali ambapo ndipo alipokuwa akiishi marehemu, wamesema.
Huyu mama alikuja, alikuwa anagonga getini kwangu, akauliza, balozi, nipeleke hospitali, nimejeruhiwa na mume wangu. Kuangalia majeraha, yule mume kamchoma kisu pembeni kwenye utumbo huku mara mbili, kushoto na kulia.
Tukio hili limeanza ugomvi. Mara kwanza alikuwa amempiga, kumpiga hapo ndio akamwambia nataka hapo uondoke uende kwenu, maana mimi sijafunga ndoa na mimi. Akamwambia nipe muda wa siku 3. Muda wa siku 3 kabla hajampa akamfungashia nguo, ikawa kila siku vurugu, kila siku vurugu. Akamwambiaje, ipo siku nitakuweka kilema cha maisha.
Tulipigiwa tu simu kwamba naumwa, huyu mtu kachomwa kisu usiku. Ndo tukatoka asubuhi jana tukaingia majira ya saa 5 ndo tukamuulia mdogo wetu anaumwa, nikakaa naye hapo ndani nikamuuliza vipi, akanijibu akasema mimi dada nakufa siponi. Mume wangu nilozaa naye mtoto ndo kamfanyia hivi, kanyang'anya na simu, kampiga njiani.
Mganga mkuu wa halmashauri ya mji wa Handeni Dr. Hudi Shedadi anaelezea juhudi zilizofanywa na madaktari katika kuokoa uhai wa Bi Hadija Juma.
Tulipokea huyo mama wa makamu ambaye inasadikika kwamba alishambuliwa na alifika kwenye hospitali yetu na alipatiwa matibabu kwa kadri ambavyo madaktari wameweza kumhudumia, lakini kwa bahati mbaya alipoteza maisha baadaye mida majira ya mchana.
Hata hivyo, jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi wa tukio hilo, ambapo akiongea kwa njia ya simu kamanda wa polisi mkoa wa Tanga Almachius Mchunguzi anatoa wito kwa wananchi.
Sasa ni kwamba kuchukua sheria mkononi ni kinyume cha sheria, na anayefanya hivyo maana yake sheria haitamwacha, lazima itashughulika naye.
Kutoka wilayani Handeni, Elizabeth Kilonzo, TVE.
Asante sana Elizabeth kwa taarifa hiyo. Mkuu wa mkoa wa Geita Martin Shigela amesema kuwa uwepo wa mamlaka ya uwekezaji na usimamia maeneo maalum ya kiuchumi TISEZA umeleta msaada mkubwa kwa wawekezaji wa ndani hususan wachimbaji wadogo wa madini na wamiliki wa hoteli. Amesema wawekezaji hao wameendelea kunufaika kwa kuagiza mitambo na vifaa mbalimbali kutoka nje ya nchi kwa gharama ndogo baada ya kupunguziwa au kuondolewa kabisa tozo na kodi mbalimbali. Tujiunge na Joel Maduka kutoka Geita kwa taarifa hiyo.
Akizungumza katika ofisi zake za mkoani Geita mara baada ya kufikiwa na bodi ya TISEZA iliyopo mkoani humo kwa ajili ya kampeni ya kitaifa ya uhamasishaji wa uwekezaji wa ndani, Shigela amesema hatua hiyo imechochea kwa kiasi kikubwa ukuaji wa shughuli za kiuchumi mkoani humo.
Pamoja na kuanzisha kanda, lakini bado uelewa wa watu wetu uko chini, na especially wa Tanzania. Sisi Geita kama mlivyosema, tunaweza kuwa na uwekezaji mkubwa sana unaendelea, lakini watu hawajisajili kwa sababu tu hawajui kama kuna fursa za kupunguza cost ya investment. Kwa sababu tunahitaji kuwekeza kwenye mitambo ambayo inaweza kwanza kuchenjua kwa asilimia zaidi ya 95 mpaka 98, alafu kutoka kwenye uchenjuaji wa asilimia 60 to 70%. Kwa hiyo unapokuwa na mawe ambayo yana dhahabu unachenjua kwa teknolojia ya zamani, maana unaacha mali yenye almost 30% katika ule udongo ambao umeuacha.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi ya TISEZA Balozi Azizi Mlima, ambaye alikuwa akiongoza ziara ya ukaguzi na uboreshaji mazingira ya uwekezaji katika maeneo maalum ya kiuchumi mkoani Geita, amesema lengo la kampeni hiyo ni kuongeza idadi ya wawekezaji wa ndani hadi kufikia zaidi ya asilimia 55.
Tunafanya kampeni kwanza kukuza uwekezaji wa ndani. Sasa hivi wawekezaji wa ndani kutoka mwaka juzi 2024 na mpaka mwaka jana 2025, Ilikuwa ni asilimia 55 ya wawekezaji walioko nchini ni Watanzania wazawa. Sasa tunataka mwaka huu tuongeze wigo wa wawekezaji wazawa kutoka kiwango hiki ambacho tunacho sasa hivi kwenda idadi kubwa zaidi. Kwa hiyo ndio maana tunafanya hii kampeni na tunatarajia pengine mwakani tusizungumzie tena asilimia 55, iwe zaidi ya 55.
Nao baadhi ya wawekezaji ambao wananufaika na uwepo wa TISEZA wameelezea namna walivyoendelea kupata msamaha wa kodi pamoja na manufaa makubwa ya kibiashara, hali iliyowasaidia kukuza mahitaji yao na kuongeza ajira kwa wananchi.
Mimi niseme tu kwamba ni mnufaika baada ya kusajili. Kuna vitu tulivyoagiza nje, vitu vya mine ikiwemo mtambo mkubwa wa CIP, lakini ikiwemo na mitambo kama excavator, backhoe. Vyote tuliweza kupata msamaha wa kodi kwa sababu ya kuwa na hiyo certificate ya TISEZA.
Serikali ina msaada mkubwa sana kusema la ukweli. Manake bila yao sisi tusingevipata hivi vitu Tanzania. Manake mwanzo ilikuwa paka uende China ukanunue hivi vitu, lakini kwa sasa tunavinunulia hapa hapa Tanzania. Wameruhusiwa Wachina waje watuuzie huku huku. Kwa hiyo ukitaka kujenga mashine hizi si lazima paka usubiri miezi mitatu minne itoke China.
Kwa ujumla, TISEZA imeendelea kuwa kichocheo cha uwekezaji wa ndani ya mkoa wa Geita kwa kuwawezesha wafanyabiashara kupata motisha mbalimbali, hali inayochangia ukuaji wa kiuchumi na ajira kwa wananchi.
Asante sana Joel Maduka kwa taarifa hiyo. Mtoto mchanga wa kike anayekadiriwa kuwa na umri wa siku 5 amekutwa akiwa ametelekezwa ndani kwenye nyumba ya kulala wageni huko wilayani Nzega mkoani Tabora, huku mtu anayedhaniwa kuwa ni mama mzazi wa mtoto huyo akitokomea kusikojulikana. Joseph Ndau ameandaa taarifa zaidi ambayo inasomwa hapa studio na Tunu Lugombe.
Huu ni mtaa wa Ntinginya, kata ya Nzega Mashariki, eneo ambalo limetokea tukio hilo la kikatili. Mwanamke ambaye hajaweza kufahamika mara moja amemtelekeza malaika huyo asiye na hatia. Baadhi ya mashuhuda wa tukio hilo, akiwemo mhudumu aliyempokea mwanamke akiwa na mtoto huyo mchanga kwenye nyumba ya kulala wageni iliyopo katikati ya mji wa Nzega alipofika kwa lengo la kukodi chumba, anasimulia tukio hilo lililowaacha watu wengi midomo wazi, lililotokea majira ya saa 1:30 jioni.
Alikuja dada mmoja akiwa anahitaji huduma ya vyumba. Kabla sijamhudumia, nilikuwa nahudumia wateja wengine, nikawa nimemuomba anisubiri kidogo mapokezi. Baada ya kuhudumia wale wateja wengine, kurudi mapokezi, ndipo nilikuta kitoto kile kidogo kakitelekeza. Mavazi yake alipoingia, alikuwa kajifunika kitenge na kapakata hicho kitoto, nahisi kwa sababu muonekano wake alikuwa kama vile mjamzito alivyokuwa akajifunika kile kitenge. Baada ya kutoka kuhudumia kule, ndo nilikuta kile kitenge, kitoto kakitelekeza pale mapokezi.
Jamii kwanza ijifunze kwamba mtoto ni haki yake kuishi, na kama ataamua kuchukua mimba, ina maana akijifungua anatakiwa mlee mtoto huyo, aamini ya kwamba hata yeye alizaliwa, lakini ndiyo akafikia ukubwa kama kufikia kumzaa mtoto. Hivyo wale wanaoacha watoto wanakosea mno, hata Mungu wanamkosea pia.
Hata hivyo, mtoto huyo mchanga baada ya kukutwa na wasamaria wema akiwa amelazwa chini sakafuni na mama huyo eneo la mapokezi, alipelekwa hospitali ya wilaya ya Nzega kwa ajili ya matibabu kama anavyoelezea Daktari Davis Rutayabulwa ambaye alimpokea mtoto huyo.
Tulimpima viashiria vya mwili kuashiria usalama, hatukuona changamoto yoyote. Kwa hiyo tulimweka katika dawa ambazo tulikuwa tukiamini kwamba zitaenda kumsaidia. Kwa mtazamo tulivyomuona, alikuwa kitovu chake kilikuwa kimekatwa vizuri, tukiwa na maana kwamba tunahofia pengine alizaliwa kwenye kituo cha huduma ya afya, sio mtoto alizaliwa nyumbani.
Mkuu wa wilaya ya Nzega Naitapwaki Tukai amelaani vikali kitendo hicho, huku akitangaza donge nono kwa yeyote atakayefanikisha kupatikana kwa mwanamke huyo aliyetenda ukatili na kisha kutokomea kusikojulikana.
Inatuumiza sote ambao tunajua thamani ya mtoto. Kwa kweli mimi ninaomba yoyote mwenye taarifa ya mama ambaye ametelekeza mtoto aniletee taarifa. Ninatoa donge nono tu la shilingi 500,000 kwa yoyote atakayeniletea taarifa halali.
Kuhusu mama ya huyu mtoto, nitampatia shilingi 500,000 kesho kutoka mfukoni kwangu.
Asante sana Tunu Lugombe kwa taarifa hiyo. Serikali wilayani Bagamoyo imewataka wanufaika wa mikopo kufanya marejesho kwa wakati ili mikopo hiyo inufaishe makundi mengine ndani ya jamii, huku pia ikiwataka wanawake na vijana kujielekeza kwenye uwekezaji wa viwanda, kwani serikali imeendelea kuongeza kiwango cha mikopo hiyo hatua kwa hatua. Mrisho Mapeo anayo taarifa zaidi.
Hayo yamebainishwa wilayani Bagamoyo mkoani Pwani na mkuu wa wilaya ya Bagamoyo Shaibu Ndemanga wakati wa uzinduzi wa mpango wa utoaji mikopo ya vitendea kazi kwa wafanyabiashara wadogo wilayani humo iliyo chini ya taasisi ya Kiislamu ya Taawamu Islamic, ambapo amesema vipo baadhi ya vikundi ambavyo vimeonyesha ufanisi mkubwa kwenye marejesho baada ya kuanzisha viwanda vidogo, hivyo amewataka wanufaika wote kufanya marejesho kwa wakati. Ndemanga ameongeza kuwa anatamani kuona wakopaji wakiiga mfano wa vikundi ambavyo tayari vimefikia kiwango kikubwa cha mkopo wa hadi shilingi milioni 150 na kwamba serikali itaendelea kutazama namna ya kuimarisha miundombinu ya barabara na umeme kwa wajasiriamali walioonyesha ufanisi kwenye uanzishaji wa viwanda vidogo baada ya kukopa.
Sasa tunawakopesha zaidi ya milioni 150 na wana kiwanda sasa wameshikamana, wanafanya shughuli zao, hawana wasiwasi. Wakija ofisini, unajua hawaji kulalamikia namna ya kurejesha, wanakuja kuomba msaada. Watakuja watakwambia umeme tunaupata mdogo, tunaomba tuwekewe three phase. Kitu barabara inayokwenda kwenye mradi wetu haipitiki malori. Kwa hiyo ninatarajia na ndo matarajio ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, mikopo hii wafikishe huko, ufike mahala mkue. Ulianza na mkopo mdogo, ufike mahala na wewe sasa uwe mchangiaji kuchangia taasisi hii ili iweze pia kwenda kuwakopesha watu wengine.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa taasisi ya Kiislamu ya Taawamu Islamic inayojihusisha na utoaji mikopo mbalimbali, Hajati Datan, wakati wa taasisi hiyo ikitoa mikopo ya bodaboda, amesema serikali inajitahidi, lakini ni muhimu kushirikiana nayo ili kufikia malengo.
Sisi tunachofanya, tunafanya pale ambapo tukiona kwamba serikali yetu inajitahidi, lakini serikali zote dunia nzima, mtu asikudanganye kwamba kuna serikali inayojitosheleza kila kitu. Lazima kuna magapu ambayo sisi wananchi kama wananchi tuweze kusaidiana au kujikidhi mahitaji yetu, badala ya kila saa kuanza kulaumu serikali kufanya vitu ambavyo havipo, wakati hata serikali zilizoendelea kama mimi ninakoishi utakuta kuna watu bado, kuna maskini, kuna ombaomba kabisa. Kwa hiyo tutumie nafasi hizi tunazozipata kujiendeleza na kuendeleza wenzetu.
Na baadhi ya wanufaika wa mikopo hiyo wamesema mikopo hiyo itawasaidia kuinua biashara zao na kukua kiuchumi.
Bodaboda hii ni kuvuka pale nilipokuwepo, kunitoa hapa nilipokuwepo, kunisogeza mbele. Kwa kunipa mkopo huu wa pikipiki, natarajia kuwa na matokeo mazuri tu, na vile vile natoa wito kwa taasisi zingine zijitokeze, waamini vijana.
Kwanza kabisa biashara yetu ilikuwa kidogo ina uhafifu, lakini kwa baada ya kupata hizi pesa tutaenda kunyanyua biashara yetu kwa kiwango cha juu.
Asante sana Mrisho Mapeo kwa taarifa hiyo. Hatimaye ujenzi wa daraja la Mkuyuni iliyopo wilayani Nyamagana jijini Mwanza unaelekea hatua ya mwisho baada ya mkandarasi anayejenga barabara hiyo kuikabidhi kwa wakala wa barabara TANROADS. Emmanuel Maisha anayo taarifa zaidi kutoka Mwanza.
Akizungumza na waandishi wa habari kuhusu maendeleo ya mradi huo, mhandisi wa daraja Nestori James ameeleza kuwa tayari daraja wamelikabidhi kwa TANROADS kwa ajili ya uangalizi na hatua nyingine.
Mkataba ulituhitaji sisi tumalize tarehe 28 mwezi wa kwanza, na mpaka sasa hivi daraja lenyewe kwanza limeisha tarehe 4 mwezi wa kwanza, kabla ya ile ahadi nilivyosema, kabla ya ile ahadi ya mkurugenzi wa kampuni. Umeona? Kwa maana hiyo basi bado tuko kwenye ule muda, yani tuna muda mzuri tu mpaka tarehe 28 hiyo, mpaka sasa hivi unavyoona maendeleo kwamba watu wanaweza wakapita kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ila tu ni kwamba tupo tumelikabidhi kwenye uangalizi wa nani, wa TANROADS.
Kwa hiyo sisi bado tupo kwenye ule muda wa mkataba. Kwa hiyo bado hatujapitiliza wala hatujaongeza. Sasa hivi tuko hatua ya mwisho kabisa, kwa maana ya kupita hapa inawezekana kupita kabisa bila shida, maana sisi tunamalizia lami upande wa huku.
Nestori ameendelea kusema kuwa daraja hilo limejengwa kwa ubora na kwamba litaondoa changamoto kubwa ya maji kupita juu iliyokuwepo awali.
Na uhakika kabisa kwa kina tulichoenda na procedures zilizotumika zinaashiria kabisa daraja kimetengenezwa kwa ubora na liko salama kwa matumizi.
Kwa upande wao, baadhi ya wananchi jijini Mwanza wameshukuru serikali kwa ujenzi wa daraja hilo, ikiwa ni sambamba na kuweka taa za barabarani.
Tunaishukuru serikali kwa kutuondolea hii kero. Hapa Mkuyuni kulikuwa na kero kubwa sana ya daraja hili, mvua ikinyesha hapa hapapitiki. Kwa hiyo kwa sasa hivi tukiangalia maendeleo haya, kwa kweli serikali ni ya kuipongeza kweli kweli, imefanya kazi kubwa kweli kweli. Kwa hiyo kero ya Mkuyuni sasa hivi imeisha. Tunaishukuru sana serikali.
Namshukuru Mungu hata huyu mkandarasi kwa kweli amejitahidi sana, kwa sababu mimi naona ni vijana tu wa Tanzania, si watu tofauti. Maana tulikuwa tunategemea labda wa China ndio watengeneze daraja, lakini naangalia ni vijana wetu wapo hapa Mkuyuni, wengine wanajenga daraja hili. Kwa kweli tunamshukuru Mungu, na kwa kweli adha tuliyopata kipindi cha nyuma ilikuwa adha kubwa sana, yani tulikuwa tunabebwa migongoni, tunavuka daraja, lakini kwa sasa hivi ili daraja kwa kweli imetusaidia mambo makubwa mno. Mkuyuni imekuwa ni karibu, mvua zikinyesha yani tunawaza tuendaje Mkuyuni, lakini sasa hivi hata mvua zinyeshe za namna gani tutapita kwenye hili daraja.
Mtazamaji, ni taarifa ya habari. Mimi ni Miriam Mlaponi, tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa ya habari.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Katika biashara, waziri wa fedha aishauri EADB kuchochea zaidi ukuaji wa maendeleo kanda ya Afrika Mashariki.